Yanga kindakindaki.
Unaitwa nani?
Naitwa Kilamba Ukwaju.
Sasa kinachokusababisha ulie hapa ni nini? Ni mwenendo mbaya wa timu yako au ndio
Hapana, mi nafurahia Yanga inapofungwa. Nafurahia sana kutoka moyoni kwa sababu Yanga inapofungwa mimi hapa ndugu zangu kule jela wanapata nafasi ya kutoka.
Sasa masuala ya jela na Yanga yanahusiana nini labda?
Nilipofungwa na Mbao.
Ndio.
Unajua nini kilitokea?
Hapana.
Juu Babu Seya.
Sijajua.
Babu Seya.
Kafanyaje Babu Seya?
Babu Seya alitoka gerezani.
Ah, kweli.
Kwa lazima Yanga ifungwe, ndugu zetu watoke. Na mimi namuomba Mungu kuanzia ni miaka inayoendelea huko, jamani tufungwe tu ndugu zetu watoke jela.
Ah. Eh?
Mimi ni Yanga daima, nasema Yanga ifungwe mpaka tukome.
Sawa, baada ya hapo sasa
Kaja tukacheza na Prison.
ndio Mbeya nakumbuka ile.
Tukafungwa.
Ndio.
Akatoka huyu mbunge huyu Sugu.
Nani?
Sugu. Mimi nakwambia Yanga jamani, Yanga. Mungu ifanye Yanga ifungwe, ifungwe daima. Ifungwe Yanga kwa sababu inanisaidia mimi. Mimi na ndugu zangu jela kule.
Kwani wewe mshabiki wa timu gani sasa?
Mimi Yanga kindakindaki. Mimi Yanga unavyoniona. Lakini nataka ifungwe mpaka tukome, ndugu zangu watoke kule.
Sasa niambie baada ya hapo sasa.
Baada ya hapo sasa jamani, Yanga, Mungu ibariki Yanga, ifungwe, ifungwe tu jamani, ifungwe.
Silie, silie, silie ndugu yangu.
Nakuja kufungwa. Nakuja kupigwa goli moja na Simba. Pigwa goli moja na Simba takatifu.
Nakumbuka Nyoni huyo.
Jangwani pale mwendo kasi.
Imefanyaje mwana?
Palijaa maji pale, watu wanavua samaki. Utafikiri mtoame pale.
Kweli.
Yaani nakwambia Yanga, Yanga ni Yanga ya matukio.
Ni kweli.
Yanga ya matukio daima mbele, tufungwe, tusirudi nyuma.
Kwa hiyo na maana wewe hata swala la pale wafadhili sijui waje sijui nini wewe hutaki.
Migogoro iendelee, migogoro ikiendelea si ndo tunafungwa sana, ndugu zangu jela wanatoka. Acha hiyo. Hawa Mtibwa hapo.
Ndio baada ya Mtibwa napo.
Baada ya Mtibwa kutupiga goli mbili.
Nini kimefuata?
Dada yetu huyu Elizabeth Michael Lulu. Yuko wapi? Ameachiwa Yanga ya matukio jamani. Mungu ijalie Yanga ifungwe, ifungwe mpaka tutafutane pale Jangwani, tusionane yani. Tusionane. Yanga ifungwe.
Inapendeza, inapendeza.
Ni kweli.
Inapendeza. Wewe ni special, mshabiki special, wewe ni mshabiki special kabisa.
Na ninapokuwa mimi mshabiki na nina kadi ya Yanga. Mimi nina kadi.
Kweli?
Usiseme naongea kwa uchungu.